Yes, Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad ya kutokea kule nchini Algeria. Je, itakuwa ni mechi aina gani? Lakini pia watakuwa wamejipanga vipi wa Algeria, wamejipanga vipi wa Tanzania, wananchi ambao wameipa Pacome Day. Kiukweli mtaani kumefunguka kweli kweli. Kila mwananchi sasa nywele zake sio black tena, wote wana nywele nyeupe. Hatujui nani mzee nani kijana, wote wana mvi, lakini wengine wamekwenda mbali zaidi, wamepaka gold, wengine wamepaka yellow, wengine wamepaka green, ili mradi tu kuweza kuhanikiza na kuweza kusapoti kile kikundi cha hamasa pamoja na idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africa inaongozwa na msemaji wa timu ambaye yeye sasa anajiita msemaji wa vilabu vyote barani Afrika, kwa maana ya kwamba Engineer Hersi Said ni rais wa vilabu vyote Afrika na yeye amejipa umeneja wa usemaji katika vilabu vyote vya Afrika. Huyu si mwingine bali ni Ali Shaban Kamwe ambaye aliweza kuhanikiza na kutangaza rasmi kuwa siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya Pacome Day. Amesema kitaalam zaidi. Hapa ndani ya Steam TV tunakwenda kuiangalia mechi hii ya CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africa kitaalam zaidi, itakuwaje kuwaje? Na Dar es Salaam Young Africa wanahitaji alama 3 waweze kufikisha alama 8 kuweza kujihakikishia kabisa kuwa wanakwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV mwanzo mwisho. Basi kuwa pamoja nami, na kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea ukurasa huu wa Steam TV, basi unaweza kubonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi karibu tuweze kukuhabarisha kuhusiana na mchezo huu CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia mchezo huu ambao wanakwenda kukutana mabingwa wa Tanzania, yani Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, ni mchezo ambao unaweza nikautafsiri kuwa ni mchezo wa kisasi, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam Young Africa wana kumbukumbu nzuri ya kuwa wameweza kuchafuliwa CV yao ya kuruhusu magoli mengi zaidi wakiwa ugenini, baada ya msimu uliopita kuwa na rekodi nzuri zaidi ya kuweza kufanya vyema katika viwanja vya ugenini. Itakumbukwa kuwa waliweza kupoteza dhidi ya US Monastir kwa goli 2-0 wakiwa nchini Tunisia, lakini baada ya hapo waliweza kufanya vyema katika michezo yao mingi ambao walicheza ugenini, waliweza kupata matokeo. Waliweza kucheza nchini Nigeria walipata matokeo, walikwenda South Africa walipata matokeo, walikwenda Tunisia walipata matokeo tena yaliyoweza kuwapelekea kabisa kuweza kuingia katika hatua ya makundi katika msimu uliopita. Lakini msimu huu waliweza kuchafuliwa CV pamoja na CR Belouizdad kwa kuweza kuwapiga magoli 3. Kwa hiyo hapo imekuwa ni hasira pamoja na kisasi kuweza kuibuka baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad. Na tukiangalia mchezo huu umehamasika zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, tunaiona na hadi idara imeweza kutoa siku maalum inaitwa Pacome Day, na watu mwitikio wake umekuwa mkubwa zaidi. Tukiangalia mtaani, kila mmoja anazungumzia mchezo huu kwa shauku ya hali ya juu kuweza kuona namna gani anaweza kuibuka na alama 3 muhimu, na tunajua kabisa kama Dar es Salaam Young Africa wanaweza kupata alama 3 katika mchezo huu dhidi ya CR Belouizdad, wanafikisha alama 8, ambapo ukiangalia mchezo wa mwisho wanakwenda kucheza ugenini dhidi ya mabingwa watetezi National Al Ahly, ambao hao National Ahly wana alama 6 na wao pia wanahitaji waweze kupata alama zaidi za kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Na ukiangalia kundi hili toka awali tulikuwa tukisema kuwa ni kundi la kifo, kwa maana ya kwamba kulikuwa na miamba wawili wa kutoka nchi za kaskazini, CR Belouizdad pamoja na National Ahly, lakini Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama zilichukuliwa kama medium team katika soka la Afrika. Lakini Yanga walikuwa wanaingia katika hali ya kuweza kutishia zaidi nafasi mbili za kufuzu kwenda hatua ya robo finali kutokana na performance walioonyesha katika msimu uliopita kwa kuingia fainali kombe la shirikisho. Lakini mpaka sasa unakuja kuona kabisa wapo katika hatua ya kubakisha mechi mbili kwa kila mmoja, na unaona kabisa kila timu ina uhakika wa kuweza kusonga mbele kama ikifanya vizuri katika mechi zake mbili zilizosalia. Ukiangalia National Ahly ana alama 6, Akiweza kushinda mechi mbili zilizosalia anakuwa na alama 12, anakuwa anaongoza kundi kwa kuweza kupita kwenda hatua ya robo finali. Kadhalika pia CR Belouizdad ana alama 5 sawa sawa na Dar es Salaam Young Africa. Michezo miwili inaweza akipata ushindi inampa alama 11 na kuweza kusonga mbele. Kadhalika anaishika mkia katika kundi hili Medeama mwenye alama 4, akishinda mechi mbili anakuwa na alama 10, anaweza kufuzu na kwenda katika hatua inayofuata. Lakini sasa kitu ambacho kinakuwa kinaleta ugumu ni nani anakutana na nani. Ukiangalia mchezo huu Yanga anakwenda kukutana na CR Belouizdad. Kwa hiyo kama waliweza kupoteza goli 3, kwa hiyo tutegemee kwa Mkapa kuweza kupata goli 3. Hayo ni mambo nje ya uwanja, lakini pia ni katika hali ya kutiana hamasa. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kama wanaweza kuwa compact ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Na ukiangalia magoli matatu ambayo walikuwa wameyaruhusu wakiwa katika uwanja wa ugenini, ni kutokana na kutokuwa compact kuanzia mpira unaanza mpaka mpira unaelekea katika dakika za mwishoni. Ukiangalia goli la kwanza wanafungwa katika hali ya kuokoa mpira au unamgonga Joyce Lomalisa Mutambala au anapata nafasi ya kumalizia kiurahisi zaidi, wanaongoza. Lakini goli la pili wanafungwa katika harakati za kuweza kusawazisha, waende half time wakiwa goli 1-1, inapigwa counter attack, wanajikuta anakuwa beki mmoja dhidi ya washambuliaji watatu, anashindwa jinsi ya kujigawanya na wanaruhusu goli la pili. Na goli la tatu kadhalika hivyo hivyo katika dakika za 80 wanaruhusu goli la tatu. Na ukiangalia katika harakati hizo zote unakuja kuona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa walishindwa tu kuwaheshimu upande wa CR Belouizdad na kuweza kuruhusu idadi kubwa ya magoli. Kitakwimu wanabebwa zaidi Dar es Salaam Young Africa, kwa maana kwamba katika msimamo wa ligi Dar es Salaam Young Africa wapo katika top kabisa ya msimamo wa ligi wa Tanzania bara, wanaongoza ligi wakiwa na alama 43 wakiwa wamecheza michezo 16. Na ukiangalia kiwango cha ufanisi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa maana kwamba katika michezo 16 walitakiwa wawe na alama 48, lakini alama 43. Alama 43 maana yake ni sawasawa na asilimia 89.58, ambayo ukifanya approximation ni sawasawa kama na asilimia 90. Na ukiangalia upande wa CR Belouizdad wao wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi wa nchini Algeria. Na ukija kuangalia katika msimamo wa ligi wana alama 31 katika michezo 16. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha ufanisi wao unapata kama asilimia 64.58 ambao ni sawasawa kama na kiwango cha ufanisi cha asilimia 65. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo unaona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa wanakuwa juu kwa asilimia zaidi ya 25 dhidi ya CR Belouizdad. Hiyo ni katika makaratasi, na hilo lisije likawadanganya zaidi na kuweza kuingia katika kiwanja wakiwa na uhakika kabisa wakaona kwamba tunakwenda kuwazidi CR Belouizdad kutokana na takwimu zilizopo kwenye makaratasi. Kwa hiyo inatakiwa waingie wakiwa compact, wawaheshimu CR Belouizdad na kuweza kujihakikishia kuwa wanaweza kupata ushindi. Mimi ninachokiona kwa Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi wa aina yote kuanzia goli moja inaweza ikawasaidia zaidi, kwa maana kwamba watakuwa tayari wameshawapunguza makali CR Belouizdad na wao kuweza kuwa na uhakika zaidi wa kuweza kusonga mbele zaidi. Basi yote katika yote tusubirie mechi itakavyokuwa imetamatika, nini kimeweza kutokea katika kiwanja, na tutakuja kukutana tena hapa hapa ndani ya Steam TV tuweze kuangalia nini ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huo baina Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, nyuma ya kamera Victor Manda. Hadi wakati mwingine, asante sana.